Wapendwa, karibuni kwenye kipindi chetu cha harakati za uamsho, ile inaitwa Awakening Campaign kwa Kiingereza. Jina langu Majaliwa Machinda, nawakaribisha nyote kwenye mada yetu siku ya leo. Kwenye misingi potovu kuna part B yake inayosema wewe unaenda kuanzisha kanisa bila kujifunza yule unayemkimbia ameangukia wapi, ni nini anachokifanya vibaya ambacho wewe unaweza kufanya vizuri, lakini umekimbia kwa sababu hajakupa cheo.
Yeah. Ndiyo.
Unapoenda unaanza kurudia yale yale makosa aliyoyafanya yeye. Wewe pia unaanza kuangalia watu ambao wanakusifusifu ndio unawapa vyeo. Wale wanaojaribu kukuchallenge unawaweka kando.
Ndiyo.
Mwisho wa siku nao wanaondoka bila kujifunza kwa nini ulikuwa unafanya hivyo.
Yeah.
So tunaenda tuna replicate makosa hayo yote yanatokana na nini? Misingi potovu ya kanisa. Kama kuna la kuchangia, changia kabla tuende kwa sababu ya pili.
Yeah, mimi nashukuru sana tena. Kulingana na hiyo, mimi naweza kusema kwamba hali ya maisha fulani ama hali ya kushirikishwa kitu fulani, kuna muda ambao unaweza ukachukua ukajifunza, kwa sababu katika maisha ya mwanadamu kuna kitu tunaita evaluation, hali ya kudadisi.
Yeah.
Maandiko yanasema kwamba unapoendelea katika makosa inakuwa shida, lakini unapojifunza makosa yako wapi na unapokwenda kutoka katika hiyo makosa, ndio hapo unaweza kwenda kufanya mabadiliko Sasa kwa sababu ukiangalia maandiko kwenye kitabu cha Hosea inasema kwamba watu wangu wanakosa wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Kabisa.
Unakuta kwamba wewe unakubali kwenda kufungwa na kitu inaitwa doctrine ambayo ni itikadi, na wakati unajua kwamba kuna ukweli katika Biblia. Sasa huyu unayemtumikia ndio ambaye maneno yake matakatifu yako katika Biblia. Sasa ile doctrine ni maneno ya watu ambao wameunda kwa faida zao binafsi.
Yeah. Kibiashara.
Sasa yule ambaye ameunda zile amefanya ile doctrine na ameumbwa na Mungu kama wewe ulivyoumbwa na Mungu, hata kama ni mtu ambaye ana uwezo, lakini pamoja na hiyo unaweza kujifunza mambo ambayo anafanya ili na wewe uweze kufanya vitu ambavyo viko tofauti kwa kuliokoa na kwa kuleta ukombozi na kwa kuleta uamusho, kwa sababu uamusho unatokana na mahali ambapo umeanzia na kuishia. Sasa huwezi kukomboa ama kuleta uamusho kwa watu kama hujajifunza kwa kitu kingine. Sasa hapo ndio shida yenye iko kwamba unaenda kupumbazwa, hauna muda wa kusoma Biblia, una muda zaidi sana wa kujifunza itikadi. Na wewe unajiita kwamba ni mtumishi, ni mchungaji ambayo una mzigo, siku moja utaenda kueleza mbele za Mungu kwamba hawa watu nimewabeba hivi na hivi, hawa watu nimewabeba hivi na hivi. Sasa Mungu ile siku utaulizwa kwamba uliwabeba hivyo kulingana na matokeo ama mafundisho ama maneno ya wanadamu, na huku wewe ulikuwa ukijiita ni mtumishi wangu kuliko kufuata Biblia. Na ndio maana Yesu katika maandiko matakatifu ile kitabu ya Mathayo 20 mpaka 28 anasema kwamba si kuja kutumikiwa bali kutumika. Ili ni kazi umepewa na mtu, wewe ndio unatumika na unajua kwamba kabisa ukweli uko ndani kwamba unajua kwamba ni mapokeo. Sasa inabidi ulinganishe, inabidi ufanye evaluation. Unaweza kufanya miaka 2 3 na uko unajifunza. Niligusia swala la kipato. Sisi wa Africa kitu ambacho ni makosa kabisa kwetu ni kwamba Hatutaki sisi kuanzisha samani, Tunataka sisi kupewa kilichoanzishwa na mtu mwingine.
Kuanzisha, yeah. kilichoanza Imeshaiva.
Unaona, sasa hiyo ndio shida.
Napenda
Wakati wewe unaweza ukasema kwamba wewe una maono, unaambia watu katika kanisa kwamba mimi nina maono. Una maono wakati wewe maono unayotumikia, maono unayotumia ni maono ya mtu mwingine. Itakuwa ni vigumu kwenda kutimiza malengo ambayo Mungu ameweka ndani mwako kwa watu wake. Inakuwa ni vigumu sana. Kwa sababu gani? Utategemea msaada unakuja, utategemea msaada unakuja, na muda uko naenda, haurudi nyuma, muda unasonga mbele. Hapo hapo kama wewe ni mwerevu, unajua kwamba mimi namtumikia Mungu, itakubidi uangalie jinsi ya kufanya. Jambo ambalo litakusaidia ni kwamba natakiwa mimi kufanya ya kwangu, kwa sababu nimepata elimu tayari. Na kwa sababu kanisa ni familia. Kwanza sisi pale Africa katika familia zetu, na unakuta kwamba katika haya mapokeo yanakuja kubadilisha hata mfumo wetu wa kuishi tofauti na vile tulivyokuwa tukiishi kabla ya hayo mapokeo ya kuja. Unakuta kwamba yanachanganya watu na yanafanya watu kuishi katika maisha ya marumbano. Na kwa sababu hiyo unatakiwa kutoka huko. Hapo ndio inakuja shida, na ndio maana mapokeo yanakuja kwetu kila itwapo leo na mabadiliko yanakosa kuwepo. Unakuta kwamba tunabaki katika ule utumwa wa kimawazo. Asante sana.
Nashukuru kwa hizo pointi zote, na nafikiri tunaelekea tumalize hii sababu ya kwanza ya misingi potovu ya kanisa. Mimi najua ya kwamba kanisa tulilo nalo kinacholifanya ligawanyike haswa ni kwamba hatufuati maandiko jinsi yalivyo. Hiyo tutaeleza hiyo sana kwa sababu ya pili. Tunafuata sana mapokeo ya kanisa vile zilivyoletwa kwetu. Tunashindwa kuelewa kwamba hawa walioleta walileta kwa malengo ya wao waabudiwe. Ndio maana wameleta mpaka vinyago kanisani. Wamechora Yesu mzungu, wamechora malaika mzungu, kila kitu anachokichora kulingana na Biblia wanakiweka rangi iliyo opposite. Kwa nini? Lengo ni waabudiwe wao. Sasa kitambo hatujagundua hivyo, hata tukianzisha kwa uwezo tulionao bado tutatumia itikadi zao, tutashindwa kuanzisha itikadi iliyo kwenye maandiko. Kwa nini? Kuna pointi ambazo utajaribu kuleta zilizo kibiblia, upinge zile zilizozoeleka walizozileta wazungu. Utapingwa bado, utakosa washirika. Na hiyo nitaeleza sana kwa sababu tukifika sababu ya pili. So nisisitize hivi ndugu mtazamaji kwamba sababu ya kwanza inayopelekea makanisa kugawanyika ni mapokeo potovu ya kanisa. Wazungu walipokuja walikuja na mapokeo yaliyo tofauti. Lile kanisa la kwanza la mitume halikuwa na jina. Ilikuwa linaitwa kanisa tu. Yesu alisema nitalijenga kanisa langu na misingi ya kuzimu haitaweza kulishinda. Na wale walipoanza maabudu walikuwa wanashiriki tu. Wakifika kwa Petro wanashiriki pale, wakifika kwa Lydia wanashiriki pale. Ndio maana hata makanisa yalikuwa yanaitwa jina la mji. Kwa kanisa la Galatia, kwa kanisa la Korinto, kwa kanisa la Efeso. Hizo ni towns. Kama hivi tuko hapa Wyndhamville, Manor Lakes, Melton, kwa kanisa la Melton. Haimaanishi kwamba hilo kanisa tena liwe na jina lingine kwa maana ya kulitofautisha. Hiyo sera ya kuanza kutofautisha makanisa na majina ilikuja baada ya kuwaua wanafunzi wale waliokuwa na ukweli wa Injili. Ndio sasa kanisa zilizoanza kuundwa zikaanza kupewa majina. Hili likapewa jina la Catholic, lingine likapewa Methodist, lingine Anglican, lingine. Na hawa watu walipokuja, kwa sababu walikuwa wamefeli katika Political colonization, ule ukoloni wa kisiasa ulipoanza kuisha, wakaleta ukoloni wa kidini.
Ukoloni.
Ndipo wakaanza kugawana sehemu. Waislamu wakapewa area yao, na ndio maana wale wote wa kule wanaona Uislamu ndio kila kitu. Wakristo nao wakachukua upande wao, lakini wakagawana. Ninyi wa Adventist mchukue hapa, nyinyi mchukue huu mkoa. Ndio maana unakuta Africa kuna nchi nyingi, unakuta hii nchi wa Sabato ndio wengi kuliko makanisa mengine, ndio waliopewa hiyo area.
Ndio.
Waanglikana ndio wengi hapa, Wakatholiki ndio wengi hapa. Kama nchi ya Kongo, Wakatholiki ndio walikuwa wamepewa nafasi na walikuwa wanalazimisha kupelekwa kwenye kubebwa.
Ndio.
Hawa watu walianza kuja na siasa za kujenga hizo cathedral kubwa kubwa, kana kwamba ndiyo njia ya maendeleo, lakini ndiyo njia ya wao sasa waanze kuabudiwa, wawafunge fikra zenu.
Fikra zao, yeah.
Wakaanza kuleta mpaka hivi ninavyoongea nao, ndugu mtazamaji, kanisa Katoliki Kongo bado lina 70% ya watu, na huo ndio ukoloni tulio nao mkubwa wa kidini.
Ndio.
Maana si rahisi kusema na wewe uanzishe Katoliki ya kwako kwa misingi iliyo tofauti na Katoliki. Wale wa Protestant nao walikuja na makanisa majina tofauti tofauti. Unapoanzisha hautabeba jina la ile kanisa, itabidi uanzishe na jina lingine.
Nyingine, yeah.
Na unapoanzisha na jina lingine utalipea jina la Kiingereza au la Kifaransa. Bado hujaondoka kwenye ule msingi wa mapokeo potofu, huko pale pale. Na utakapotaka kujikakamua kimaandiko utapingwa na wale washirika, maana wamezoea ile itikadi ya kule. Wale walioanza kufuata Branham nao walisema sasa sisi hatutaabudu kwa jina, hatutabatiza kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu, sisi tutabatiza kwa jina la Yesu.
Ndio.
Wengine wanawapinga. Hawa wanasema wanawake wafunge vitambaa vichwani. Wengine wanakuja wanasema hakuna haja. Kwa nini? Nini inawafanya wapinge? Si maandiko, ni zile sera.
Sera.
Na kwa nini sera zinawekwa tofauti tofauti? Ili ziwafanye nyinyi muwe wenye kugawanyika, mpaka pale utakapogundua kwamba sera zinatengenezwa ili zitugawanye. Tutakapogundua kwamba sera ndio zinatugawa, si neno la Mungu, tutaanza kuja pamoja.
Ndio.
Maana utampendaje Mungu usiyemuona na umchukii jirani?
Jirani, yeah.
Watu wanaimba mchana kutwa kusema I love you Jesus, nakupenda Yesu. Umemuona huyo Yesu? Unajua kama Yesu alikuwa mtu mweusi? Haujui, lakini unasema unampenda tu. Na mke wako umpendi, mme wako umpendi, watoto wako unawatukana vibaya sana nyumbani. Unashindwa kutunza wazazi wako ambao ni makongwe.
Ndiyo.
Unashindwa kuwatunza, kuwasaidia, kuwahudumia. Lakini wewe unalalamika unampenda Yesu. Unafikiri hiyo ni kweli? Hiyo ni misingi uliowekewa ndio inakufanya upende the invisible, uchukie the visible.
Yeah.
Tumefika mwisho kwa leo kwa hiki kipindi, kwa hii sababu ya kwanza. Tunachukua break alafu tunarudi na sababu ya pili.
Ndiyo.
Ndugu mtazamaji, usiende mbali.
Ndiyo.